Sasa basi tupate taarifa ya kuuawa kwa kijana mmoja mwenye umri wa miaka 16 aliyeuawa kwa kupigwa risasi na polisi katika kaunti ya Embu. Macharia Gichovi alipigwa risasi wakati polisi walikuwa wakijaribu kumnusuru mhubiri mmoja ambaye alikuwa akikabiliwa na umati kwa kumpata na mke wa wenyewe. Elvis Kosgei ana maelezo kamili.
Sitafahamu majibizano na taharuki ndio msamiati halisi hapa mjini Embu. Maskini mvulana huyu anabebwa hobela hobela baada ya kupigwa risasi kwenye kukurukakara ya madai ya mchungaji kupendezwa na kondoo wake hadi kumla malishoni, jambo lilosababisha mauko ya mvulana huyu aliyekufa hospitalini. Umati huu si wa kampeni wala mkutano wa hadhara wa maombi, bali ni mkutano uliotawaliwa na ghadhabu iliyochochewa na tuhuma za mchungaji aliyeshiriki mahaba na mke wa kondoo wake na kuishia kulimega tunda la nyoka.
Polisi walitumia njia yote mpaka wakahakikisha kwamba wametoa huyo pasta, akawekwa kwa gari ya polisi na akakimbizwa kwa police station akiokoa maisha yake.
Alienda kwa pasta akamwelezea mashinda yake, na ingekuwa vibaya sana kama huyo pasta angesaidia yeye.
Huzuni huu uliojengeka usoni mwa mzee huyu ni kutokana na madai ya kifo cha mwanawe ambaye aliamka vyema alfajiri ya Mungu asijue kani iliyomsubiri baadaye katika tukio hili la aibu. Madai ambayo polisi wamesema ilikuwa bahati mbaya na wala hakuwa mlengwa.
Tulikuja kupata habari baadaye, baada ya saa 6 kwamba kuna kijana mmoja ambaye alipelekwa hospitali na gari ya Municipal Council akiwa na majeraha ya risasi kwa kichwa. So baada ya kutibiwa, ilikuwa bahati mbaya huyo kijana akafariki.
Kama mapasta watakuwa wanafanya hii kazi, it is very bad. Hata wanaaibisha kazi ya Mungu. Watu tunajua ni watu kidogo sana wanafanya hiyo. Mapasta wengine na wachungaji wengine wako sawa.
Gari hili lililoegeshwa pembeni la mchungaji huyo ambaye alikuwa kwenye mkutano wa faraha na mke wa muumini wake, mkutano ambao ulizua jambo kuliko jambo lenyewe.
Tumechukua hatua ambayo inahitajika, tumepiga picha mwili yake tukapeleka mochari ili tuendelee na uchunguzi.
Hii ni side moja inaonyesha hii jambo ni jambo ambayo inaendelea kwa sasa.
Hata hivyo, polisi wanaendeleza uchunguzi zaidi kuhusiana na kisa hiki ambacho kimesababisha kifo cha mtu ambaye hakuamkia wala kuilalia kadhia hiyo. Elvis Kosgei, KTN Leo.